Kwa mfano, ukizungumzia suala la uhuru wa demokrasia, nchi yetu tumepitia katika ngazi tatu za uhuru. Kama alivyosema vizuri Waziri Jenista, tulitoka kwenye uhuru wa kisiasa ambao mwaka 61 Tanzania bara ilikuwa huru, kwa wakati ule Tanganyika. Lakini mwaka 64 Tanzania Zanzibar nayo ikawa huru. Lakini miaka ya katikati ya 80 tukaanza kufanyia kazi uhuru wa kiuchumi kwa kutoka kwenye uchumi hodhi na kuingia kwenye uchumi wa soko. Na hapa kuna mambo mengi sana, lakini katika hayo mengi nitatizama swali moja tu la chumi za wanawake. Kwenye uchumi wa wanawake nchi yetu imepiga hatua kubwa sana. Mpaka leo tunazungumzia wanawake wajasiriamali, wanawake wafanya biashara wakubwa, lakini wanawake makontrakta wapo wengi nchini, ingawa bado kuna changamoto ndogo ndogo ambazo tunatakiwa kuzifanyia kazi ili waweze kufanya kazi zao kwa vizuri. Lakini kama ilivyosemwa vizuri hapa, katika kuangalia uchumi wa wanawake, njia rahisi ambayo niliiona nilipokuwa makamu wa rais ni kupitia majukwaa ya kiuchumi ya wanawake. Na nilihamasisha mikoa kuunda majukwaa. Mpaka naachia mkono majukwaa, kulikuwa na majukwaa 23 yaliundwa pamoja na lile la Dar es Salaam. Siku nazindua jukwaa la Dar es Salaam lilikuwa na wanachama 15,000. Sasa hivi sijui liko hali gani. Ndugu zangu, nilikuwa na nia thabiti ya kulea majukwaa yaendelee. Lakini kama mnavyojua, katika kila positive kuna negative. Lilitizamwa kwa jicho silo, kwa hiyo likalegalega. Lakini nataka niwaahidi kwamba najipanga kuyalea majukwaa. Kwa mwaka huu tayari nilikuta bajeti imeanzishwa, kwa nisingeweza kupenyeza hiyo ajenda. Lakini kwa bajeti ya mwakani, majukwaa yale ambayo bado yamesurvive, na nina taarifa majukwaa katika mikoa 18 yako hai. Naomba hayo majukwaa yajipange, na wale ambao hawana majukwaa wayarudishe ili tuende na safari ya maendeleo kwa wanawake. Katika jitihada hizo hizo na mengi mengine, ulimwengu nao uliniona wakati wa mkutano pale Paris wa mambo ya uchumi jumuishi. Mkutano ule uliniteua kama champion wa sekta inayoitwa wanawake na haki ya uchumi. Na wamefanya hivyo kwa kujua kazi nzuri iliyofanyika Tanzania. Kwa hiyo kupitia majukwaa haya tunakwenda kuuthibitishia ulimwengu kwamba kweli Tanzania tumekwenda kufanya kazi ajenda ya wanawake na uchumi.